Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa tunamalizia maoni ya watu, yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Shakib. Baada ya Shakib bwana kuwa ameposti tu kiujumbe chake safi. Na hii hapa hivi ni baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amesema kwamba Shakibu kiukweli ameweza kuwakomesha Mange Kimambi pamoja na timu yake kwa sababu hajawapa kila ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka kwa Shakibu. Yaani Shakibu kalamba pesa zao alafu hajaweza kuwapa wala kuwafungukia vile ambavyo walikuwa wanavihitaji kutoka kwake. Ameweza kumsifia mwanamke wake na wala hata hajamponda hata kidogo. Na hapa Shakibu akaja tu akaandika kwamba haimaanishi kuwa ukichelewa katika maisha basi umefeli. Siku zote kumbuka hilo. Yakaja akasema wewe wacha ufala, huyo Zari Boss Lady ndo atalaniwa. Mama mzee akutumia na kuharibu watoto wadogo muda wake, kwamba watoto wadogo muda pamoja na future zao. Anasema kwenda huko kuku wewe Shakibu, we stand for you boy. Anasema kwamba and we love you so much. So nadhani huyu alikuwa anamjibu, kuna mtu ambaye amesema kwamba kama Shakibu amemchafua Zari basi hatafanikiwa katika maisha yake yote. Sasa nadhani huyu ndo akaja kaandika huku kwamba we fara, we acha ufala, huyo Zari ndo atalaniwa. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli Zari the Boss Lady amejichanganya sana huo muda period. Sasa kwamba kwa nini unaenda kuruhusu mtu ambaye hana hadhi na wewe kuwa mume wako? Sasa kwamba that is not good, especially kwa mtu ambaye anajitambua kama Zari. Yakaja akasema pia kwamba Shakibu acha umbea, mpumbavu wewe, mwanaume huna kaba hata kidogo. Yakaja akasema kwamba make sure unaondoka na pesa ya kutosha bwana mdogo, usije lialia kwa baadaye sababu ya njaa. Yakaja akasema kwamba umeenda kumchafua Zari ng'ombe wewe, yani hutofanikiwa. Yakaja akasema kwamba very very true, kwa sababu kwamba homeless guy, kwamba eti jamaa hana nyumba, hana makazi, ni homeless, mtu wa mtaa. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba watu wapo wanaomjua Shakibu wanasema kwamba Shakibu bwana sio mtu ambaye kama ambavyo watu wanasema ati oh, hana pa kuishi, hana nyumba, hana makazi. Hapana jamani, huyu ni mtu ambaye yuko na familia tena ya kidoni tu ya kitajiri kabisa. Yakaja akasema kwamba make sure umeondoka na pesa ya kutosha bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Shakib Cham Lutaia, kwa sababu kwamba oh, go back to your wife na uache utoto. Yakaja akasema pia kwamba wish you ungekaa tu kimya na ukamove on na maisha yako bila kutengeneza uadui mkubwa na mwanamke ambaye ulikuwa naye, kwa sababu hiyo ndo itakuwa vyema zaidi. Unaona bwana. So hapa anamwambia Shakibu kwamba yeye kwa maoni yake naona kwamba ni bora tu ange move on slowly, kimya kimya, bila kutengeneza uadui na Zari. Kwa sababu kwamba oh, anasemaje huyu? Anasema kwamba you are right, kuwa na hasira kwenye any situation. Lakini why Mange Kimambi? Anasema kwamba kwani mabloggers wengine hawapo? Unaona bwana. So hapa anamwambia kwamba ni kweli kuwa na hasira katika situation yoyote ni sawa, lakini kwa nini umeenda kufanya interview na Mange Kimambi? Akaja akasema pia kwamba of all bloggers you choose Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba lauda. Akaja akasema we acha ufara bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Shakibu, mimi nimekukubali sana kwa sababu haujaweza kumchafua dada wa taifa. Kwamba hujaweza kumchafua Mange Zari Boss Lady kwa dada wa taifa. Okay. Mwingine pia akaja akasema tandika misemo hadi lini mzee? Akaja akasema pia kwamba Sunny don't fall please. Akaja akasema kibenteni kama kibenteni, kwa sababu kwamba you too good for all the dramas baby. Akasema kwamba come to US. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli mimi namlaumu sana Zari Boss Lady kwa kuruhusu hawa small boys katika maisha yake. Anasema kwamba alafu na kuwaita mapartner kuchukua pesa kwa ajili ya kuchukua pesa kutoka kwa maadui zake na kufanya nao interview. Na mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwani amesema kitu chochote kibaya kuhusiana na Zari Boss Lady?
Akaja akasema kwamba we rudia Zazi Boss Lady, roho yako itulie, alafu make sure umemdunga mimba. Akaja akasema pia kwamba ampe mimba bwana, ndo hata wakiachana kuna alama atakuwa ameiacha nyuma. Akaja akasema huyu kwamba hujielewi wewe brother. Akaja akasema wewe unajielewa, ungemfuatilia alafu jaribu kuandika hata broken English, at least anaweza kukuelewa. Akaja akasema pia kwamba ukiachwa chika usipende kulelewa, mwisho wa siku lazima udhalilike, aibu yako hiyo, huna jipya. Anasema kwamba vihela ulivyopewa na Mange Kimambi kanunue basi hata nguo za kisasa, sio hiyo mishati kama umenunua Kariakoo. Mama T sio level zako wewe. Kwa sababu kwamba sio level zake na kashamla mpaka kachoka. Nimesahau kwamba mnakumbuka shuka na kumekucha. Yakaja akasema pia kwamba nipe hint za kupata mishangazi kaka. Yakaja akasema pia kwamba usiache Zazi Boss Lady maana mnapendezana sana isee. Yakaja akasema kwamba oh, shemeji kaingia sokoni sasa, mashangazi kwani kazi kwenu. Msisahau mkiachana yeye anaenda kuuza kwa dada wa taifa. Yakaja akasema watu wangu, in case unataka followers, likes, viewers pamoja na okay. Yakaja akasema pia kwamba unge nyamaza jamani, ulikuwa kwenye mapenzi au tu spying. Yakaja akasema gentleman keep it up. Yakaja akasema number one champion. Yakaja akasema pia kwamba yes boss, very true. You looking so good by the way. Kwa sababu kwamba tembo yako ishaisha, kwamba tembo yako ishaisha au. Yakaja akasema Zari akikuwa ni follow na mimi nakuwa ni follow pia. Yakaja akasema check your DM Brad. Kwa sababu kwamba damn my husband. Yakaja akasema kwamba you look very stupid full man. Sawa kwamba why umeenda kumzungumzia bullshit kuhusu Zazi Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema nyie baba onaliza sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema tafuta mali zako, lakini kama unalelewa vumilia tu maumivu. Au akaja akasema pia kwamba wabongo mna nikanyaga huko kwenye comment, mbona mmejaa sana hivi?
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.